Semaji, mambo yanakwenda?
Niambie. Safi kwema?
Salama kabisa. Pole na safari.
Asante asante. Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama bana.
Okay, tuambie, waambie pia mashabiki safari ilikuwaje, lakini maandalizi mpaka mmefika hapa Arusha.
Safari imekuwa nzuri, safari imekuwa nzuri. Nashukuru shirika letu la ndege la Air Tanzania. Tumeondoka salama, tumefika salama na sasa moja kwa moja kutoka hapa Kilimanjaro tunaelekea Arusha. Hakuna kupoa hapa. Tutaenda kupumzika leo, kesho tutakuwa na session moja Sheikh Amri Abeid pale kwa maana ya mazoezi yetu ya mwisho kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumamosi. Kubwa ni kuwaomba mashabiki wa Yanga wa kanda hii yote ya kaskazini kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi, kwa sababu mechi zinazopigwa back to back hizi kiukweli kabisa kuna kama fatiki hivi kwa wachezaji. Kwa hiyo wanahitaji support kubwa mashabiki, sauti zao, hamasa zao kuweza kuwapush waweze kukimbia zaidi, kupambana, tupate matokeo mazuri. Hakuna namna tunaweza tuka survive kwa ratiba ngumu ambayo tuko nayo bila kuwa na sauti za mashabiki nyuma yetu. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans wa hapa wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi waje kuishangilia timu yao. Basi hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Bila shaka labda kuna mchezaji yoyote ambaye hajasafiri na timu mpaka sasa ataenda kukosekana kesho kutwa.
Yes, wako wachezaji ambao hawajasafiri nao na sababu mbalimbali. Kuna wengine ni kwa sababu ya kadi, wengine ni kwa sababu ya majeruhi, lakini taarifa zote hizo wana Yanga wanazipata kwenye application yao. Kwa hiyo ukienda kule utazipata. Lakini kubwa tuliokuja nao hapa wote hao wako tayari kwa ajili ya mchezo na ninaamini tunao timu ya kuweza kupambana na kupata matokeo mazuri. Coast tunajua sio wapinzani rahisi. Ni wapinzani wagumu na wana historia nzuri. Msimu huu washapata point dhidi ya mkubwa wenzetu mmoja. Kwa maana yake confidence yao itakuwa iko juu vile vile. Lakini pia hata wakicheza na Yanga huwa ni timu ambayo ni shindani. Sio kama tunashinda kirahisi. Kwa hiyo naamini tupata mchezo mgumu, lakini tutajitoa tutapata matokeo mazuri inshallah.
Mmejipanga vipi? Mnaenda kukutana na kocha ambaye ana historia ya kufundisha timu amewafunga lakini akiwa EF pale.
Mwambusi ni kocha mzuri, kocha mwenye uzoefu mkubwa, kocha ambaye ameshapita Yanga, kwa hiyo anafahamu kidogo Yanga. Ni kocha ambaye tunamheshimu sisi wote ambao tunaopenda mpira Tanzania, tunamheshimu sana Juma Mwambusi, na tunajua timu inapokuwa na kocha mpya pia motivation ya wachezaji pia inakuwa kubwa. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri inshallah.
Okay, semaji amekupa salamu, anasema kwamba anakusubiri kwa hamu.
Nani?
Semaji.
Na Wakosta, nani?
Semaji wa Coastal Union.
Sabri. Mwambie nimeshatua.
Sabri anasema kama wenyewe mnafaidika na hela za GSM na wao zipo kule. Kwa hiyo hana wasiwasi.
Nasemaje? Mwambie nimeshatua. Nitakutana naye kesho Sabri. Ana ahadi anayoweka. Maana nakumbuka mara ya mwisho mechi na Azam alisema akifungwa angefanya usafi, wangeuza ukwaju.
Hajaweka ice cream.
Kwa hiyo sisi Yanga tumetua, tunamsubiri ahadi yake.
Hajatoa ahadi yoyote.
Atoe ahadi. Sasa mkutana naye msisitizeni. Maana Yanga anaomba ahadi. Kama atakuja kufagia jengo letu pale tuondoke naye si Jumapili akafagie.
Labda anahofia wewe unapelekaga maneno haya kwa wachezaji. Kama
Waniogopa sasa hivi.
Shukrani sana. Pole.
ALLY Kamwe kainasa hiyo.